Ni kama mna mlima mrefu wa kuupanda, mfike nafasi ya 4, mfike nafasi ya 3, mfike nafasi ya 2 mpaka juu. Je, ukitazamia timu nyingine mnaweza mkatoboa hii nafasi ambayo mnaitaka na ubingwa ambao mnautaka kwenye NBC?
Kiukweli sisi timu yetu ni mzuri. Simba kama Simba ni timu mzuri. Umesikia? Na kocha wetu yule Harufika sasa hivi ni mzuri sana. Performance yake ni mzuri na kocha ni mzuri. Sisi hatuna wasiwasi na Simba, kwanza tunazungumza kihivyo. Umenisikia? Sisi ubingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua tena kwa kujiamini. Ila kutoka na tu mazingira ya hapa na pale. Si unajua sisi tuna kwa sababu tumecheza mechi za kimataifa nyingi sana. Umesikia bro? Tumecheza mechi za kimataifa nyingi na sisi tukopo sana, tuko mechi zetu nje. So hapa. Kwa hiyo sasa sisi kwenye swala hili la ubingwa wa ligi halitumizi kichwa. Sisi mwaka huu ubingwa wetu. Hata kama sisi tuko nafasi ya chini.
Nyakati hizo Mwanalunyasi huyo naye pia anaingia mara baada ya Kagera Sugar kuingia hapa uwanja wa Uhuru. Na wewe unasema kwamba huna wasiwasi na timu yao, lakini wana Super Ngurugumbi nao sio kinyonge, wana hatari hao, wana balaa hao.
Hao ni watoto kwetu. Siku zote mtoto lazima aongee na mtoto yake nepi. Yaani huyo kaongea yeye tu maneno, lakini sisi tutaonesha mpira uwanjani kama wana Simba. Sisi tunachoomba mashabiki tuje kwa wingi, tutizame timu yetu, tutizame wachezaji wetu, tujipange kuelekea mechi ya Wydad. Hii leo tunacheza kama mazoezi. Yaani leo tunacheza kama mazoezi tu. Lakini leo ushindi kwa Simba ni kwetu ni lazima. Sisi leo tunashinda goli 3.
Ngoja tia nukta hapo nimtizamie mwenzako. Umemsikia mwenzako anasema mnashinda goli 3. Lakini pia hapo nyuma amesema kwamba Simba ina timu nzuri. Lakini wapo mashabiki wa Simba wanasema Simba ina wachezaji wazee, Simba ina wachezaji wa ovyo na huenda tusitoboe kutokana na namna ambavyo Simba wana kikosi kibovu.
Hayo ni maneno ya mkosaji tu kwa mshabiki yoyote anayeongea hivyo.
Kwa hiyo wewe ni mkosaji maana wewe Simba.
Nani? Hayo ni maneno ya mkosaji. Wanasema kwamba Simba ina wachezaji wazee. Si umenielewa? Kwa sababu inafikia wakati unajua ukubali, ukidrop timu inapokuwa na struggle, usianze kusema kunyosha kidole kwamba hawa ni wazee. Wakati wanakupa, mbona kusema wazee? Wakati wanashinda, mbona kusema wazee? Lakini wanapokuja kwa wanaanza kustruggle, unaona kuna mambo yanakuwa yako ndani ya klabu. Sio, umeelewa? Mimi siwezi kuwalaumu wachezaji kabisa, ila tunakuja kuangalia tunawalaumu vipi kuanzia benchi la ufundi mpaka na wachezaji wenyewe. Si kama mashabiki tunajitoa sana kuja kuisupport timu yetu. Lakini kwa sasa hivi tuongelee mechi kama ya leo, sawa? Au mechi aliyokuwa kwenye benchika.
Benchi mwalimu benchika.
Ehe, mechi hizi za kimataifa mechi mbili. Unaona kabisa kwanza kitu alichokuja ametengeneza fitness ya wachezaji ni tofauti, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba kidogo Simba sasa inacheza ule mpira ambao ni uhalisia. Kwa hiyo tunaelekea sasa kwenye ile kutafuta magoli, kwa sababu tunapata nafasi ila tunashindwa kuscore magoli. Sio, umeelewa? Hicho ndo kitu ambacho kimebakia kwa Simba Sport Club. Lakini kutokana na mazoezi ambayo niliangalia mechi ya leo hapa, Kagera amekosa sana 4.
Leo hiyo.
Leo Kagera akikosa sana 4.
Lakini Kagera mafighter.
Ni mafaita tunawajua. Ni mafaita tunawajua kwa sababu unajua siku zote Kagera wanakaa sana Kigoma, watu walishawasahau kabisa. Na hizi timu hizi ndogo ndogo zinakuja kuibukia kwenye Simba na Yanga. Sio, umenielewa? Hata Maxime mwenyewe watu walikuwa wajui kama Maxime ni kocha wa Kagera Sugar. Ila baada ya jana kuongea na nini ile, anataka kutrend na yeye, anaongea vitu kama alivyoviongea ili ajulikane, watu wanajua kumbe Kagera, Maxime kumbe ni kocha wa Kagera. Lakini kabla ya hapo alikuwa hajulikani. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Maxime kwanza ashukuru, anakuja kukutana na kocha bora wa Afrika namba 3.
Tia nukta hapo nimgeukie mwenzio. Amesema kwamba Simba anamfunga Kagera goli 4.
Simba ni kweli sisi huyu Kagera si atusumbui. Licha 4 tunamfunga goli zaidi ya 4, 3. Kwa sababu ile nayo ni timu, au sio? Wale ile Kagera ina timu na wachezaji wazuri. Na sisi nayo tuna kikosi kizuri sana. Kwa sababu sio kama namhofia Kagera, kwa sababu unajua siku zote hata kama unaenda vitani, unapoenda vitani, ujue na adui yako naye kajipanga.
Mbona kama unamhofia Kagera vile?
Tunaweza tukasema hivyo tukashinda goli 2, lakini sio Kagera ya kumfunga Simba. Mimi siwezi nikasema Kagera hata kama sisi tulikopo tumeteteleka kimpira, labda katika zile kufungwa sijui na Yanga goli 5. Sio kama leo tena Kagera sisi akaja kutugeza mgongo.
kama alivyofanya Yanga.
Na Namungo.
Hizi ni timu siku zote katika
Namungo hajatufunga.
Kasare, sare ilikuwa nzuri kwenu,
Sare ilikuwa nzuri kwetu, lakini usiseme kwamba Namungo kapata daraja kwa Simba. Yeye kwake ni kama ushindi kutoka na Simba ilivyo. Sio, umenielewa?
lakini sare haikukufurahisha dhidi ya Namungo.
Haikunifurahisha. Sare yote haikunifurahisha mimi. Ila Namungo kwake ni faida. Ila kwa mimi Simba ni hasara. Huo ndo tofauti wa Simba na Namungo.
Tuonane baada ya mchezo kutamatika. Baada ya mchezo kuisha hapa, tuonane tujue kwamba yale uliokuwa unayasema yametokea na namna ambavyo timu yako dhidi ya mwalimu Benchika unaiamini imetokea.
Basi mimi niseme tuonane baadaye, alafu pia kesho pia naomba tuonane hapa kwa sababu tunaanzia maandamano hapa tukiwa na wale wazee tunaelekea za KM.
Miso misondo.
Yes, tunaanzia hapa Benjamin Mkapa hapa kesho. Kwa hiyo usiseme kwamba tuonane baadaye. Tuonane baadaye na kesho pia tuonane hapa.
Aya, msijali mashabiki wa Simba.
leo tunanyosha misuli. Mechi kamili ya Jumanne ya tarehe 19 ndio mechi ya wewe uwepo hapa. Hiyo ndio mechi ya kiume. Leo tunacheza na watoto wadogo. Tunanyosha misuli hadi iwe sawa.
Msije fungwa afu mkasema kwamba haya ni mazoezi.
Tuonane baadaye.
Sio tunafungwa. Sisi hatuwezi kufungwa na Kagera. Wewe umesikia Kagera tangu lini akamfunga Simba?
Shukrani kwa muda wenu, tuhitimishe hapo, tuonane baada ya mechi.
Haina.
Sawa sana.
Shukrani.
Pamoja sana.
Shukrani.